Na kukaribisha msikilizaji wangu kwenye sehemu ya pili msimu wa pili, simulizi tamu kweli kweli, Kikosi cha Siri. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Matamu alikuwa anaendelea kumhoji mtaalamu Tony kwamba kwa nini alikuwa amefanya usito na kama ameufanya. Tony akawa amesema kwamba you don't understand anything, hata kama nikikueleza kila kitu utanielewa. Akasema Tony na kuinamisha kichwa. Yes, I don't understand why you did this. Why are you with them? Akamaanisha kwamba ndio sielewi kwa nini ulifanya yote haya, kwa nini uko na wao? Kijana mdogo kama wewe kufungwa maisha gerezani kwa uhujumu wa uchumi ni aibu kubwa sana. Tafadhali nionyeshe sababu za kufanya hivi, labda nitakuelewa. Akasema Mathayo kwa ukali sana. Tony akainamisha kichwa akafikiria kidogo alafu akasema, nilipigiwa simu na mtu ambaye nisiyemjua na akaniambia kwamba nifungue faili na nitakayokuwa nimetumiwa. Baada ya kukata simu, nikaingia faili katika simu yangu nikalifungua. Akasema Tony na kunyamaza. Endelea Tony na kusikiliza. Akasema Mathayo. Ilikuwa ni video ambayo ilikuwa inaonyesha mwanamke mmoja akiwa amefungwa katika kiti, amechafuka damu mwili mzima. Alikuwa ni mchumba wangu Nancy ambaye hakutokea kanisani siku ya ndoa yetu. Nilishtuka sana baada ya kuona video ile. Tukatumishia hapo msikilizaji katika sehemu ya kwanza msimu wa pili. Tuende pamoja katika sehemu ya pili ni kujuze. Patrick Sike ndo mtunzi wa simulizi hii. Director ni kutoka Simulizi Mix ndo ambaye nakusimulia mkasa huu. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Android application ni S Mix App. Tuende pamoja msikilizaji kujua nini kilijiri katika mwendelezo wa simulizi hii tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Kikosi cha Siri. Tunaendelea na sehemu ya pili msimu wa pili. Unasema ulitumia video ya mchumba wako Nancy akiwa anateswa? Ndio. Nani alikutumia? Yule jamaa aliyekuwa amenipigia simu. Iko wapi hiyo video? Ipo katika simu yangu. Akasema Tony na Mathayo kama amemwagiza Gosogoso kwenda kuchukua simu ya Tony ofisini. Simu kaleta Mathayo kama ameiwasha na kuitazama video hiyo aliyokuwa ametumia Tony. Nikafuata baada ya kutumia video hii, akauliza Mathayo. Muda mfupi baadaye yule jamaa kama amenipigia tena simu akanipa maelekezo. Akasema Tony na kunyamaza. Alikupa maelekezo gani? Mathayo akauliza. Aliona simulize mtu yote bali niende Raga Green Hotel. Nitakuta kuna gari limeegeshwa pale chini ya mti niingie. Nikafanya kama nilivyokuwa nimenielekeza, nikaenda hadi Raga Green Hotel. Nikalikuta ile gari, nikaa nimeingia ndani na baada ya muda nikafunikwa mfuko kichwani na gari likawa limeondoka kwenda mahali ambako nisikopajua. Baada ya mzunguko mrefu gari likawa limesimamishwa, nikawa nimeshuka garini, nikakaguliwa kama nilikuwa na silaha, bastola langu na simu vyote vikawa vimechukuliwa. Nikapandishwa gorofani hadi katika sebule moja hivi kubwa ambayo ilikuwa na mwangaza hafifu. Na hapo nilimkuta mzee mmoja mnene ambaye alijitambulisha kwa jina la kama Pablo. Akanyamaza na kutazama chini. Endelea, akasema Mathayo. Pablo akanipeleka katika chumba kikubwa sana kama ofisi na pale kama amenitolea picha yako wewe. Akaniuliza kama nakufahamu. Wait, akasema Mathayo. Pablo alikuwa na picha yangu? Ndio, alikuwa na picha yako na akaniuliza kama nakufahamu na nikamjibu kwamba sikufahamu. Akanionyesha picha nyingine tukiwa tuko mimi na wewe. Ikanilazimu nikubali kwamba nakufahamu. Pablo akacheza video katika kompyuta yake ikatuonyesha mimi na wewe siku tulipokuwa tumekwenda kuonana Santana. Aliniuliza tulikuwa tumekwenda kutafuta nini pale kwa Santana. Nikamjibu kwamba Santana ni marafiki wa siku nyingi sana hivyo ulikwenda kumsalimia na mimi nilikuwa nimekusindikiza. Akaniuliza kama maswali mengine kama mimi na wewe tunafahamiana lini, tumefahamiana lini. Nikamjibu kwamba sisi ni marafiki wa muda mrefu sana. Akaniuliza umekuja Tanzania kufanya nini? Nikamjibu hapa ni nyumbani na umekuja kwenye biashara zako tu mwenyewe. Akatoa picha na kunionyesha, ni picha iliyotuonyesha mimi, wewe na Dr. Nathan mnaamesha kijumba tukiwa tuko 15E kule kwenye kile kiwanda mahali tulipokutana kwa mara ya kwanza. Akanyamaza na kuinua mkono wake akagumia kwa maumivu alafu akaendelea. Aliuliza maswali akitaka kufahamu tulikuwa tunafanya nini pale Dr. Nathan, ambaye akasema kwamba anafahamu mimi ni jasusi wa siri na anafahamu kama nilikuwa nimepewa jukumu la kuchunguza mtandao wa madawa kulevya na nikampandikiza Arnold Msibi katika mtandao ili niweze kupata taarifa zote za kuhusiana na mtandao wa dawa za kulevya hapa nchini. Alihakikisha kwamba anafahamu kila kitu kuhusu mimi na akanitaka nituzungumze. Akanyamaza na kufumba macho kwa maumivu makali. Endelea Tony, akasema Mathayo. Napata maumivu makali sana mno kwa hiki ambacho ulichonifanyia. Please do something about it. Akamwonyesha kwamba fanya kitu kwa ajili yake, akasema Tony akionekana kuwa katika maumivu makali sana. Tukamaliza mazungumzo ndipo tutakapokuwa tumeona nini cha kufanya kuweza kuondoa maumivu yako kwa sasa hivi, endelea, akasema Mathayo. You are really monster, akamwonyesha kwamba ni mnyama haswa. Umemwagia kitu gani kidoleni? Akasema Tony. Tony, tafadhali endelea. Pablo akaniambia kwamba wanamshikilia mpenzi wangu Nancy na kwamba Nancy hakunisaliti kama nilivyokuwa nafikiria, bali ni wao ndio walikuwa wamemchukua na ndoa yetu ikawa imeshindwa kufanikiwa.
Aliniambia kwamba kama nataka kumuokoa Nancy basi nifanye vile atakavyokuwa amenielekeza. Nilikataa na kuambia wafanye watakavyo, na ndipo aliponionyesha picha ya Stella na kuniweka wazi kwamba kama nitakataa kufanya wanavyotaka basi Stella naye pia ataingia katika matatizo na atafanya maisha yangu kuwa magumu. Aliniwekea wazi kwamba wananifahamu vyema kabisa kila ninachokuwa nakifanya, hivyo siwezi kabisa kukimbia. Nikamuuliza nataka nifanye nini? Akaniuliza mimi na wewe tunachunguza kitu gani? Niligoma kujibu, ndipo akaniwekea wazi kwamba kuna timu ya watu ambao wanamfuatilia Stella na kwa muda wote ule wanaweza kama wamefanya jambo lolote ile pale watakapokuwa wamepewa amri. Ili kunithibitisha hilo, akamepiga simu kwa kiongozi wa kundi hilo na akamtaka aweke sawa vijana ili waingie ndani kwa Stella na kumchukua. Sikuwa tayari kumwacha Stella aingie katika matatizo hivyo. Hivyo ikanilazimu kumueleza ukweli kile ninachokichunguza. Pablo akaniambia kwamba anataka nihakikishe uchunguzi tunaofanya unakoma mara moja. Jambo la pili ambalo nataka nifanye ili kuokoa Stella na Nancy ni kuwaua wewe, Dr. Nasri pamoja na Meshack Jumbo. Akanyamaza akafikiri kwa muda kisha akaendelea. Sikuwa tayari kuwapoteza Nancy na Stella, hivyo ikanilazimu kukubali kufanya hivyo kama alivyokuwa amenituma Pablo. Nilimshawishi Aquilina amue Arubato ambaye alikuwa ni mtu muhimu sana katika uchunguzi huu. Baada hapo nikawa nimeanza mipango ya kuwaua wewe na kina Meshack Jumbo. Nilimpigia simu Dr. Nathan nikamwambia kwamba tunataka kuonana naye, hivyo ampite na wote tukutane pale 15E. Akanyamaza na kutazama chini. I'm sorry Matayo, deeply sorry. Akisema samani Matayo, samani sana. Akasema Tony na Matayo kumjibu kitu, akaendelea kumtazama tu kwa umakini sana. Hukuwepo neno la tukio kwa nini? Matayo akauliza. Nilimpigia simu Dr. Nathan nikamueleza kwamba kuna jambo ambalo nataka kuzungumza naye, hivyo amwache Meshack Jumbo atangulie 15E, yeye nikamuelekeza kwamba ashuke sehemu fulani hivi. Nikaelekeza vijana wangu wawili wakamchukua na kumpeleka shambani kule kwangu. Kule 15 tayari nilikuwa nimekwisha andaa vijana wa kuifanya kazi. Nilimuhitaji Dr. Nathan kwa ajili ya kuweza kunitafutia vibali vya kutoka nchini. Baada ya kuteswa alikubali kupiga simu na nikapatiwa hati ya dharura ya kusafiria nikiwa na lengo la kuondoka hapa nchini na Stella ambaye naamini kwamba amekwisha waeleza kila kitu. Niliwasiliana na vijana wangu kule 15 hiyo akaniambia kwamba wamekwisha weka mikononi, nikawa nimewaelekeza wamalize kazi na ndipo nilipokuwa nimempigia Stella simu kwamba ajiandae kwani tayari nilikuwa na vibali kwa ajili ya kuondoka nchini. Nikarejea kule shambani kwa ajili ya kuweza kumaliza Dr. Nathan, lakini kwa bahati mbaya tayari mlikuwa mmefika hapo na ndipo mambo yakawa yameharibika. Akanyamaza na kumtazama Matayo. Huo ndio ukweli ambao ulikuwa unataka kuusikia Matayo. Nimekueleza ukweli mtupu bila kuficha kitu chochote hata kimoja. Na sasa hivi niko tayari kwa ajili ya kukabiliana na mkono wa dola. Sikufanya kwa kupenda. Nilifanya kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu ninaowapenda sana, hasa sasa Stella, na kwa sababu baada ya kuhakikisha Stella yuko katika mikono salama na najikabidhi katika vyombo vya dola, lakini ninakuomba Matayo mlinde sana Stella. Hawa jamaa watamuua. Maisha ya watu yamepotea kwa ajili yake, hivyo sitaki kabisa haya yote niliyoyafanya ni kazi bure. Akasema Tony. Matayo akasema na kumtazama kwa hasira sana. Hitimisho lako linasema kwamba ulifanya yote kwa ajili ya mapenzi makubwa sana kwa Stella. Sina hakika kama kweli unampenda Stella kama unavyokuwa unasema, kwani kama kweli unampenda usingeweza kufanya yote aliyokuwa umeyafanya. Baada ya kumsaidia umemweka katika matatizo makubwa zaidi. Umemsogeza katika hatari. Tumemwokoa Stella kutoka katika mikono ya watu ambao walikuwa wamemteka na hatujui walikuwa wanampeleka wapi. Kama sio sisi, usingeongea kwa kujivuna kwamba umefanya yote kwa ajili ya kumkinga Stella. Sikutegemea kabisa kama ungeweza kufanya kitu cha kijinga kama namna hii, Tony. Kwa nini ukubali kufanya kitu kama kile? Kama hayo yote ulionieleza ni ya kweli, kwa nini usingekuja kwangu na ukanieleza na pamoja tukatafuta namna bora ya kuweza kupambana na jamaa na kuwaokoa Stella na Nancy, badala yake ukaendelea kupanga hata mpango wa kutuua? Kama mpango wako ungeweza kufanikiwa, nani ambaye angemuokoa Stella? Ulidhani wale jamaa wangeweza kuacha hai baada ya kuwafanyia kazi yao? Akasema Matayo na kumtazama Tony kwa masikitiko sana. Nakosa tena la kuzungumza Tony. Nilikuamini sana, nilikuwa nakuona ni kijana mzalendo, lakini kumbe ni kobe tu ambaye akitishwa kidogo tu hukimbiza kichwa chake. Kwa hiyo kilichokifanya Dr. Nathaniel amepoteza maisha muda mfupi uliopita. Wewe ndio uliyemuua mkurugenzi wa ujasusi wa Tanzania. Mimi na Meshack Jumbo tumeponea tundu la sindano. Tuyaweke pembeni hayo. Nataka kufahamu mara alikuwa Pablo. Akasema Matayo, I don't know, I really don't know. Akasema Tony kwamba sijui kabisa kumjuza kana mtoka. Umekuwa mshirika wake na ukafuata maelekezo yake, lazima unajua mara alipo. Nielekeze tafadhali alipo. Matayo, I swear I don't know. Akionyesha kwamba na hapa Matayo sijui. Akasema Tony, umejitahidi kunishawishi kwamba ulifanya haya yote kwa shinikizo. Kama haya yote yalikuwa ni kwa shinikizo, nataka utusaidie kuweza kumpata Pablo.
Kitendo cha kutaka uchunguzi usifanyike kinamfanya awe ni mtu muhimu sana kwetu kwa sasa. Lazima tu anayo sababu kubwa sana ya kufanya hivyo. Kama kweli wewe sio mshirika wao, lithibitishe hilo kwa kutuonyesha mahali aliko Pablo. Mathayo, nimekueleza ukweli mtupu na sijaficha hata kitu kimoja. Pablo nimeonana naye mara moja tu jana usiku, na nilipokuwa nimepelekwa kwake nilikuwa nimefunikwa mfuko na sifahamu nilikuwa anaishi wapi. Siku ya leo nimewasiliana naye kwa simu. Pablo hana namba moja ya simu. Alinipigia kwa namba nyingine wakati zoezi lile lilikuwa linaendelea, na kwamba nisimpigie simu bali yeye ndiye atakayekuwa ananipigia simu. Sioni kama amenipigia tena, kwani simu yangu nilizima muda mfupi baada ya kuwasiliana na Stella na kumtaka ajiandae kwa safari. Akasema Tony, tunafanya mambo ya magumu zaidi kwako. Watu hao ni wanyama. Wamemteka mchumba wako kwa makusudi kabisa, wakiwa na lengo la kuweza kukutumia kufanya kile wanachokitaka wao. Wamekuwa wanatufuatilia kile wanachokifanya na wanafahamu kwamba tunachunguza matukio yale ya milipuko, na wao wanatumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba uchunguzi huu hauendelei. Ulishindaje kuweza kujiuliza swali dogo tu kwamba kwa nini wanataka uchunguzi usiendelee? Ni wazi kwamba hawataki uchunguzi huu uendelee kwa sababu wanajua kabisa kwamba watajulikana walichokuwa wanakifanya. Alberto alikiri kwamba alikuwa anapokea maagizo na maelekezo kutoka kwa Kamara ya Mike, na moja wapo maelekezo ni kuweza kuanzisha mahusiano na Jeni Mwarabu, na baadaye wakamtumia Jeni kuwatafutia watu wanne kazi katika mradi wa satellite. Jeni na Profesa Julius ndo ambao walikuwa wamewasaidia watu hao kupata kazi katika mradi huo, na wote wameuawa, na baada ya kuuawa satellite zikawa zimelipuka zote. Huoni kama kuna jambo hapa? Kama haitoshi, ndio kumeanza kutafuta taarifa za Jeni Mwarabu, ukazungumza na Shamimu rafiki wa Jeni, akakupa maelekezo ya kutosha kuhusu Jeni, na muda mfupi baadaye ameuawa. Kama ilivyokuwa kwa Roberto, Pablo naye pia anapokea maelekezo kutoka kwa Kamara ya Mike, hivyo kutufanya tuamini kwamba Kamara ya Mike ana uhusiano mkubwa sana na hayo yaliyotokea. Lakini hata kama ana uhusiano na hayo yaliyotokea, lazima tu tuhakikishe kwamba tunapata ushahidi wa kutosha. Kamara ya Mike is a powerful man, akimaanisha kwamba ni mtu mwenye nguvu, sio mtu ambaye anaweza kuchunguzika kirahisi hivyo. Ili kuweza kufika kwake lazima tuanzie kwa watu ambao anashirikiana nao, na mmoja wao alikuwa ni Alberto ambaye umesababisha akauawa jana. Mwingine ambaye tayari tuna uhakika kwamba ni mtu wa karibu sana na Kamara ni Pablo, ambaye alikutuma uhakikishe kwamba hakuna uchunguzi unaoendelea. Kwa kuheshimu damu ya Dr. Nathan ambayo umeimwaga kwa ajili ya kuweza kumuokoa mchumba wako kama unavyodai, please help me find Pablo. Show us where he is. Akamaanisha kwamba nisaidie nimpate Pablo. Tuonyeshe wapi aliko. Akasema Matayo, macho ya Tony akaonekana kuwa na machozi. Matayo, I really don't know where he is. Believe me, I don't know. Akamaanisha kwamba Matayo, sijui kabisa wapi aliko. Niamini mimi sijui, akasema Tony. Tony, sote tunafanya makosa na katika hizi kazi zetu kuna nyakati tunajikuta tunalazimika kufanya jambo ambalo haukukusudia kulifanya. Kwa mfano, muda mfupi uliopita nimempiga risasi ya paja mwanamke asiyekuwa na kosa lolote lile. Inaniuma sana, lakini nilijikuta nikilazimika kufanya vile ili tu uweze kufunguka. Kwa hilo ulifanya wewe, hata kama ulikuwa umejikuta ukilifanya bila ridhaa yako, lakini itagharimu maisha yako. Nakupa nafasi nyingine ya kurekebisha makosa yako uliyokuwa umeyafanya, na kama ukishindwa kuitumia, this will be the end of the road for you. I am your last chance to take this chance to make these things right. Akamaanisha kwamba kama ukishindwa kuitumia utakuwa ndo mwisho wa njia yako, na mimi ndo nafasi yako ya mwisho kukupa nafasi ya mwisho urekebishe mambo yako. Tutakapomaliza hapa, hakuna atakayezungumza na wewe tena, hakuna atakayekusaidia, utakuwa ni mwenyewe na maisha yako yataishia katika shimo la giza. So you're going to help us find Pablo or not? Akasema kwa nini unataka kutusaidia kumtafuta Pablo au vipi? Akauliza Matayo. Matayo, naomba nikiri kwamba sikuwa katika akili yangu ya kawaida na sikujua nilichokuwa nakifanya hadi sasa hivi. Maneno yako yamenifumbua macho na sasa ndipo ninapoweza kuona ujinga wa kile nilichokuwa nakifanya. I'm so stupid. Akamaanisha kwamba ni mjinga sana. Akasema Tony na kuanza kulia. Tony, kulia hakutosaidia kitu chochote kile. Muda unakimbia sana, nataka kuweza kumtafuta Pablo haraka sana. Matayo, niache nilie kwanza. Kwa doa ambalo nilonalo sasa hivi, hakuna dawa inaweza kuliondoa. Hakuna ninachoweza kukifanya kuweza kukafuta ujinga nilokuwa nimefanya. What I desire is a bullet in my head. Please do it. I deserve it. Akamaanisha kwamba kitu ambacho nastahili ni risasi kwenye kichwa changu. Nastahili hiyo, nipige sasa hivi. Akasema Tony huku amefumba macho. Tony, bado unao nafasi ya kurekebisha kile ulichokifanya kutusaidia kumpata Pablo. Akasema Matayo na Tony akawa ameomba apewe simu yake na kupiga namba za simu alizokuwa amepigwa na Pablo, lakini hazikuwa zinapatikana. Hapatikani simuni. Huyu mtu hana namba moja ya simu kama nilivyokuwa nimeeleza, hivyo kumpata sio kazi nyepesi, akasema Tony. Tulikumbuka mchumba wako Nancy bado anashikiliwa na hawa jamaa na ninakuahidi kukusaidia kumtafuta, lakini hadi nawe pia utakapokuwa umetusaidia kumpata Pablo. Kama hautatusaidia basi utawakosa Nancy na Stella. Matayo, I swear I don't know.
Akamaanisha kwamba na hapa sijui. Akasema Tony. Matayo akamtazama kwa umakini. This coward is telling the truth. Akawaza kwamba mjinga anaongea ukweli. Sawa, umeshindwa kuitumia vyema nafasi niliyokupa. Hivyo hatuna tena umuhimu na wewe. Hata hivyo napenda kukujulisha kwamba rafiki yako Jason naye pia ameuawa. Akasema Matayo na Tony akashtuka sana. Jason ameuawa? Ndio. Oh my God. Ninyi mmemuua? Akauliza Tony. Watu wao unaoshirikiana nao ndio waliomuua Jason. Jason alikuwa na mawasiliano na Pablo. Jason alikuwa na mawasiliano na Pablo? Ndio, hukulifahamu hilo? Hapana, sikulifahamu hilo. Imewezekanaje? Jason ha? Oh God. Haya ni maajabu. Akasema Tony. Taarifa ile ilimshtua sana. Hasa nimepata picha kwa yule jamaa walikuwa wanaweza kuchunguza na kufahamu mambo yangu mengi. Walimtumia Jason? Akasema Tony. Nadhani sasa umeona madhara ya usaliti. Mwenzako aliyemwamini na kumpa siri zako kumbe ndiye ambaye alikuwa anakuuza. Namna unavyoumia wewe ndivyo nasi tunavyoumia kwa namna ulivyotusaliti. Akasema Matayo na kumtaka Gosogoso amfunge pingu Tony za miguu na mikononi, akamchukua na kushuka naye hadi chini kabisa. Akafungua chumba kilikuwa chini ya lile jengo ambacho hutumika kama store kuhifadhia vitu. Akafungwa pingu mkono mmoja kwenye chuma. This will be your new home. Akionyesha kwamba itakuwa ni nyumba yako mpya. Utaishi humu ndani hadi patakapokuwa tayari kuonyesha mahali alipo Pablo. Akasema Matayo, kisha kama ametoka na kumwacha Tony mle chumbani kwenye chumba chenye giza. Dr. Philip alikwisha fika na alianza kumtibu Stella. Matayo aliingia katika chumba alichokuwa anahudumiwa Stella, akamuita Ruby wakaenda ofisini. Tony amefunguka na ameeleza kila kitu. Do you believe him? Akauliza Ruby. I believe him. Amenieleza kila kitu na nimemuelewa. Akasema Matayo. Kama ni Matayo. Tulimwamini lakini amefanya usaliti mkubwa sana. Alifikia hatua kutaka kukuua. He shot you. Akimaanisha kupiga risasi. Kwa bahati nzuri risasi amekupiga pajani, lakini lengo lake lilikuwa ni kukuua. Matayo, usimwamini huyu jamaa. He is one of them. A traitor. Akamaanisha kwamba ni mmoja wao, ni msaliti, akasema Ruby. Matayo akawaeleza kila kitu alichokuwa akisema Tony. Wote walibaki kimya. Guys, kwa maelezo haya Tony, ninaamini alichokuwa anakisema ni kweli. Ni juu yetu kupima na kuamua kumwamini au kutokumwamini, akasema Matayo. Bado moyo wangu unakuwa ni mzito sana kumwamini yule msaliti. Kwangu mimi hana nafasi hata kidogo. Na kama ingelikuwa ni ridhaa yangu mimi, ningemkata kichwa. Operesheni ni muhimu mno kwa nchi na mtu yoyote anayekuwa anajaribu kwa namna yote ile kuweza kuifanya isifanikiwe ni msaliti kwa nchi na adhabu yake ni kukatwa kichwa, akasema Robi. Robi, kauli yangu ya kwamba ninaamini kile alichokisema Tony haina maana kwamba atarejea tena katika kikosi chetu. Amekwisha fanya kosa moja la usaliti na hataaminiwa tena. Kwa sasa hivi tutaendelea kumhifadhi tu wakati ninaendelea kufikiria kitu cha kumfanya. Kwa kuwa ametueleza ukweli kwa kilichotokea kwa sasa, nguvu kubwa tunaelekeza kwa Kamara. Ukiunganisha taarifa zetu ambazo tumezipata kutoka tumeanza uchunguzi wetu, zitatuelekeza kwa Kamara ya Mike. Pamoja na uchunguzi wetu kutuelekeza kwa Kamara ya Mike, huyo sio mtu wa kuweza kumfikia kwa urahisi. Unapozungumzia Kamara ya Mike unazungumzia mtu mzito sana asiyegusika. Ni mtoto wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na anatajwa kama rais mtarajiwa baada ya babake kumaliza kipindi chake cha uongozi. Ni mfanyabiashara mkubwa sana na ni mmoja kati ya watu ambao wanaomiliki utajiri mkubwa sana hapa Tanzania. Vile vile mwanasiasa mwenye nguvu ndani na nje ya chama chake. Ni mtu mwenye ulinzi mkubwa sana kila mara anapokuwa anakwenda. Ni mtu mwenye ushawishi na akisema neno linasikika. Huyu ndiye mtu ambaye tunatakiwa kuweza kuanza kumchunguza. Nimetaja mambo machache sana ambayo ninayafahamu kuhusu Kamara, lakini kwa kuwa uchunguzi wetu umetuelekeza kwake, sisi hatutamuogopa. Tutaifanya kazi yetu na kwa uchache wetu huu tunaweza kuangusha mbuyu ulioshindikana. Kuanzia sasa hivi nguvu kubwa tunaelekeza katika kumchunguza Kamara. Tayari tumeshaunganisha simu zake tatu na tunaweza kuzifuatilia mazungumzo yake ya simu. Hii bado haitoshi, tunataka kuweza kujua kila kitu kuhusu huyu mtu. Tukubaliana kufunga antena maalum katika gari lake ambayo itatuwezesha kuweza kufuatilia gari lake kila anapokuwa anakwenda. Vile vile tulikubaliana tuweza kutafuta kifaa maalum ambacho kitatuwezesha kuweza kumfuatilia pale anapokuwa nje ya gari. Tukifanikiwa haya mawili tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana, lakini changamoto ni ulinzi mkubwa alionao. Tumeshuhudia ulinzi wake wakati akiwa anatoka nyumbani kwake leo, sio ulinzi mdogo. Hata kuingia ndani kwake si kazi nyepesi, lakini hatupaswi kuogopeshwa na ulinzi wake. Tunatakiwa kuweza kutafuta kila namna ya kuweza kupenya hadi kumfikia Kamara. Hivyo tunatakiwa kuweza kuanza kuyasoma maisha yake, tujue vitu anavyopenda, marafiki zake ni akina nani, hata tufahamu udhaifu wake.
Tutamchunguza Kamara angani, ardhini na hata majini. Tutakusanya kila taarifa inayomhusu hata kama ni ndogo kiasi gani, lakini inaweza kutusaidia sana katika uchunguzi wetu. Watu kama hawa wana siri nyingi sana katika maisha yao, na kama tunavyoweza kufahamu kuhusu mke wake Kuzana Arubato, tukifukunyua maisha yake tutagundua mengi sana. Ndugu zangu, hii ni vita dhidi ya mtu mzito ambaye tunaamini ana mahusiano na matukio matatu tunayochunguza. Hivyo kwa namna yote ile lazima tushinde. Akasema Matayo. Matayo, kuna jambo nataka nikushauri na naomba msinichukulie kama naogopa. Kwa kuwa ni mtoto wa rais, naonaje kama rais akijulishwa kuhusu jambo hili na pengine anaweza kuwa na msaada, kwani anamfahamu vyema mwanae, akasema Ruby. Hapana, hatuwezi kufanya hivyo. Rais alitupa kazi na hakuweka mipaka kwamba watu fulani tusiwachunguze, hivyo hatuwezi kuomba ruhusa kwa rais kumchunguza mtu fulani. Kikosi hiki ni cha siri na Kamara tutamchunguza kwa siri pia. Kitu kingine ambacho tunatakiwa kuweza kukifahamu ni kwamba daraja kati yetu na rais limebomoka. Kiunganishi chetu na rais alikuwa ni Dr. Nathan ambaye ameshafariki dunia, hivyo rais hana tena mawasiliano tena sisi na hatapata taarifa zote kuhusu sisi. We are on our own now, akimaanisha kwamba tunajitegemea wenyewe. Kufariki kwa Dr. Nathan katika kwa mawasiliano kati yetu na rais hakufanya sisi kushindwa kuendelea na uchunguzi wetu. Tutaendelea hivyo hivyo hadi pale tutakaposhinda tumefahamu ukweli. Msihofu chochote kile ndugu zangu. Tutapata kila kitu tunachokihitaji. Tuna upungufu wa silaha, lakini msihofu, nitatafuta namna ya kuweza kupata silaha hivi karibuni, akasema Matayo. Paulo, utaendelea na mpango wetu ule wa kuandaa antena maalum ya tutakao tumefunga katika gari la Kamara. Robi, utaendelea kufuatilia simu za Kamara, halafu kuna mtu ambaye anataka utafute taarifa zake. Anaitwa Zakaria Mwibaka. Jina jingine anaitwa Remi. Huyu ni yule jamaa ambaye alikuwa karibu sana na Kamara. Ndiye alibeba mikoba ya Kamara na inaonekanika ndiye mlinzi wake mkuu. Remi niliwahi kufanya naye kazi katika idara ya ujasusi. Alipomaliza mafunzo alikuwa amekabidhiwa kwangu ili nimsaidie kuweza kupata uzoefu, na alikuwa yuko chini yangu kwa zaidi ya miaka 4 nikimfundisha kazi. Hivyo ni mtu ambaye ninayemfahamu sana, japo ni muda mrefu sijaonana naye. Lakini mtu ambaye anaweza akawa na msaada mkubwa sana kwangu. Nataka upate taarifa zake zote. Tukiachana na huyo, mtu mwingine ambaye anaweza kuwa ni msaada kwetu ni mke wa Kamara, ambaye tunaye siri yake ambayo ni Kuzana Arobato. Hii bado inaweza kutusaidia sana katika kumchunguza Kamara. Mwanamke ana hofu sana kama mumewe ataweza kufahamu siri hiyo, inaweza ikahatarisha ndoa yao kuvunjika. Hivyo ataendelea kunisaidia katika kile nitakachokuwa namuomba akifanya ili kuendelea kuitunza siri hii. Mimi nitakwenda hospitali nikajadiliana na mzee Mesha namna ya kuweza kuitaarifu serikali na familia kuhusu kifo cha Dr. Nathan. Nitawajulisha kile kitakachojiri huko, na endapo kama kuna chochote kile ambacho mtakipata mnijulishe haraka sana. Stella ataendelea kukaa hapa hadi pale tutakapokuwa tumehakikisha usalama wake, hivyo msimruhusu atoke. Yoshoti akionyesha kwamba amempiga risasi, nadhani kwamba atakuwa tayari kuendelea kukaa hapa kwa kile kilichomfanyia, akauliza Ruby. I had it, akionyesha kwamba itakuwa nifanye hivyo. Sikuona njia nyingine ya kuweza kumfungua Tony. Wakati mwingine ninapokuwa namuhoji mtu na kuomba Ruby usiwepo. Kuna wakati tulazima kuondoa binadamu ili tuweze kupata kile ambacho tunachokitaka. Bila kufanya vile tunasingeweza kutueleza chochote kile. Tusingejua kama mipango yetu yote inafahamika. Pamoja na kile kilichotokea, lakini Stella asiruhusiwe kutoka nje hapa, that is an order. Akasema hiyo ni sheria. Matayo na kutoka zake mle ofisini akimfuata Dr. Philip ambaye alikuwa anamalizia kumtibu Stella. Matayo alishuka chini na kumtaka Gosogoso ajiandae kwa ajili ya kwenda hospitali. Dr. Philip alimaliza kumtibu Stella akawa ameondoka kuelekea hospitali. Walipofika, Matayo kama amepelekwa chumba cha maiti alikohifadhiwa na Dr. Nathan. Damu yako haitapotea bure Dr. Nathan. Walitaka tufe sote, lakini kwa bahati mbaya sasa umekwenda peke yako. Huu ni mpango wa Mungu ili wengine tubaki na tuendeleze mapambano. Hatutakata tamaa, tutaendelea kupambana hadi tupate ushindi. Kikosi kilichokiunda kitakuenzi kwa kuwapata wale wote wahujumu wa uchumi wa nchi yetu. Hakuna jiwe litabaki juu ya jiwe hadi tuhakikishe kwamba nchi inakuwa safi tena. Kwa heri Dr. Nathan. Akawaza Matayo, alafu akawa ametoka akapelekwa katika chumba alimo Mesha Kijumbo ambaye alikuwa amekaa kitandani. Mara tu alipokuwa amemwona Meshaki akasimama. Mzee Meshaki, unaendeleaje? Akauliza Matayo. Matayo, imekuwa vyema umekuja kijana wangu. Nilimuomba muda mrefu sana Philip akuite, akaniambia kwamba upo katika kazi muhimu. Matayo, namshukuru sana Mungu naendelea vyema, lakini kabla yote kuna jambo nataka kulifahamu. Have you heard from Dr. Nathan? Akimaanisha kwamba umesikia kutoka kwa Dr. Nathan? Alinipitia nyumbani akanieleza kwamba kuna suala la muhimu sana unataka kutueleza mimi na yeye, Nikaacha shughuli zangu nikaongozana naye kuelekea mahali ambako mlikuwa mmepanga tukutane. Tukiwa njiani kama amepigiwa simu na Tony, akaongea alafu akawa amenitaka ni mimi nitangulie na gari lake atanikuta tu kule. Yeye akawa ametaka kuonana na Tony. Alishuka mimi nikawa nimeendelea na safari. Nilipokuwa nimefika pale mahala alipokuwa ameelekeza nikashangaa, nikaanza kuteswa. Wamenitesa sana wale vijana wakiniuliza kwamba ni jambo gani ambalo tunalichunguza. Nilipoteza fahamu na nilipokuwa nimezinduka nimejikuta niko hapo hospitali. Sifahamu kuhusu Dr. Nathan yuko wapi? Wale vijana walioniteka na kunitesa ni akina nani? Akauliza Meshack Jumbo. Matayo akamueleza Meshack kila kitu kilichotokea hadi kifo cha Dr. Nathan. Natamani nilie lakini sina machozi, natamani ni vunja vunja kila kitu ndani lakini siwezi kuondoa hasira nilizonazo. Kwa nini kijana amefanya mambo kama haya? Kwa hasira nilizonazo, kama angelikuwa karibu yangu sasa hivi ningeweza kumkata hata ulimi wake. Where is he now? Akamwonyesha kwamba yuko wapi, akauliza Meshack Jumbo. Nimehifadhi nyumbani kwangu, kuna chumba cha giza pale. Kiko chini ya nyumba ambacho hutumika kama store. God. Yule kijana hafai kabisa na staili ya adhabu kali mno sana. Mzee Meshack, kuna jambo ambalo Dr. Nathan amefariki katika mikono yetu. I don't know what to do. Akimaanisha sijui nini cha kufanya. Huyu ni mtu mkubwa na ni mkurugenzi wa idara nyeti sana na sijui namna nitakavyokuwa nimewasilisha taarifa hizi za kifo chake kwa rais na kwa familia yake pia. Ninahitaji msaada wako mzee. Japokuwa umestaafu lakini bado unayo nafasi ya kuweza kuonana na rais au hata kama kuzungumza naye tu na kumpa taarifa za kilichotokea. Akasema Matayo. Usifu Matayo, nitalifanya hilo. Bado ninaheshimika na naweza kuzungumza na rais. I need to get out of here. Akimaanisha kwamba nataka nitoke hapa. Nataka niende nyumbani kwangu. Tayari najisikia vizuri. Akasema mzee Meshack, sawa mzee. Ngoja nizungumze na daktari ili uweze kurejea nyumbani. Akasema Matayo na kuzungumza na Dr. Philip ambaye bila kipingamizi kama mruhusu Meshack Jumbo kurejea nyumbani. Vijana Matayo hawakuwa na kazi ya kufanya tena pale hospitali. Wataongozana na Meshack na kumrejesha mzee Meshack Jumbo nyumbani kwake. Basi bwana, boti ya kifahari iliwasili katika kisiwa kidogo cha Karen maarufu kama kisiwa cha wapendanao na kuelekea upande wa magharibi mwa kisiwa kuliko kuwa kuna geti zuri sana. Toka ndani ya boti ile akashuka Kamara ya Mike akiwa ameongozana na mke wake Mboni na watu zaidi ya 20 wakiwemo walinzi wake na wasaidizi. Walipokelewa na Craig Watkin, mkurugenzi wa kampuni inayomiliki Karen Fungate Hotel na kisiwa kizima cha Karen. Wakaelekea moja kwa moja katika jumba moja kubwa la kifahari lililokuwa chini ya mlima. Upande wa kusini mwa kisiwa hicho ndiko iliko hoteli kubwa kwa ajili ya kupumzika maharusi, na upande wa magharibi kulikuwa kuna majumba makubwa ya kifahari na hakuruhusiwa mgeni yoyote kufika eneo hilo, na ili kuhakikisha hakuna mgeni yoyote anayefika kulizungushiwa uzio wa umeme unaotenganisha eneo la hoteli na upande huu hapa wa magharibi mwa kisiwa ziliko nyumba hizi za kifahari mno. Kamara Mike na mke wake walikuwa wamekaribishwa katika sebule kubwa iliyokuwa imejaa samani za kuvutia na kuhudumiwa na wahudumu wenye uzuri wa kipekee, huku walinzi na wasaidizi wa Kamara wakibaki nje ili kumpa nafasi mkuu wao kufanya mazungumzo na Craig Watkin. Mambo yanakwendaje hapa kisiwani? Usalama ukoje? Kamara akamuuliza Craig Watkin, mkurugenzi wa Karen Fungate Hotel, ambaye ndiye alikuwa anasimamia masuala yote ya kisiwa kile kidogo. Kila kitu kinakwenda vyema kabisa. Kiusalama tumejiandaa vya kutosha. Mfumo wetu wa ulinzi hapa kisiwani ni mkubwa na wa uhakika kama tunavyofahamu. Hivyo ondoa shaka kabisa kuhusu swala la usalama. Nyote mtakuwa salama kabisa, akajibu Craig. Baada ya mazungumzo mafupi, Craig akawa ameondoka na kuwapatia nafasi Kamara na mke wake Mboni kupumzika na kujiandaa kwa ajili ya kupokea ugeni wanaotegemea. Baada ya Craig kutoka, Kamara akamwita Pablo, wakawa wameenda katika jiwe ambalo lilikuwa limechongwa misili ya viti vya kukalia. Nakipenda sana kisiwa hiki. Ukiwa hapo najihisi kama vile uko sayari nyingine, akasema Pablo. Pablo, nataka kujua zoezi la usafi linaendeleaje? Akauliza Kamara. Zoezi linakwenda vizuri kabisa kama nilivyokuwa nimekueleza. Tayari vijana wamekwisha jipanga na naamini hadi muda huu tayari zoezi litakuwa limeshamalizika na hakutakuwa na uchafu mwingine tena. Nimeshindwa kuwasiliana nao kujua kinachoendelea kwa sababu nimezima simu.
kama ilivyokuwa umeelekeza, lakini mara ya mwisho nilipokuwa nimewasiliana nao walikuwa wanawasubiri tu wahusika wafike ili waweze kuwamaliza, akasema Pablo. Nilitoa maelekezo ya simu zote kuzimwa kwa sababu za kiusalama. Sitaki watafahamu kama tuko hapa. Hata hivyo nimemweleza Clegg kwamba atakupatia simu nyingine ambayo utaitumia kwa muda wote utakapokuwa hapa. Ukitoka hapa muone Clegg atakupatia simu. Pamoja na jambo nataka kulifahamu kutoka kwako, akasema Kamara. Ndio mkuu. Pablo ndiye ambaye ulikuwa nilikukabidhi shughuli zote za kusimamia na kuendesha mtandao wangu kwa ujumla. Nataka kujua hawa jamaa wamewezaje kupiga hatua kubwa ndani ya kipindi kifupi sana hadi wakafahamu kuhusu Jeni Mwarabu na kuanza kumchunguza. Najua ulikuwa umenieleza suala hili, lakini nataka kulifahamu kwa kina nini ambacho kimetokea. Sikufichi Pablo, kifo cha Roberto kimenishtua sana na kunipa wasiwasi mkubwa sana. Ni yeye ambaye alikuwa na mahusiano na Jenny na ni yeye ndiye ambaye alikuwa anafanya mipango ya kumuua Jenny. Ninapata wasiwasi kwa sababu ni muda mfupi tu toka hawa jamaa waanze kufanya uchunguzi kuhusu Jenny, alafu Roberto anauawa. Unadhani tayari unafahamu kama Jenny ashafariki dunia? Uhisi kama hawa jamaa wanahusika katika kifo cha Roberto? Akauliza Kamara. Kamara, labda ni kuanzia mbali kidogo, samahani sana kama nitakuwa nimechukua muda wako. Usinieleze kila kitu kwa nafasi, akasema Kamara. Kupitia vyanzo vya taarifa tulipata tetesi za mtu kupandikizwa katika biashara ya dawa za kulevya hapa nchini ili aweze kuchunguza mtandao wote. Tulifanya uchunguzi wetu na ili kuweza kumjua mtu huyo ni nani, na ndipo tukagundua kwamba mtu huyo ni Arnold Msibi. Awali huyu jamaa alikuwa ni mfanyabiashara mdogo tu wa bangi na heroin, lakini ghafla tu akapanda na kuwa mfanyabiashara mkubwa sana wa cocaine. Iliweza kufuatilia mtaji wake ulikuwa umetokea wapi. Tulifuatilia chanzo chake cha mapato tukagundua kwamba alikuwa amepewa mtaji awe mfanyabiashara mkubwa wa dawa za kulevya na aingie katika mtandao wetu kutuchunguza. Tuliweza kumtafuta mfadhili wake ni nani, tukagundua kwamba ana mahusiano ya karibu na ya mara kwa mara na mtu anaitwa Tony Abraham. Ikatulazimu kuweza kumchunguza huyu Tony Abraham ni nani, tukagundua kwamba ni mtaalamu wa kutengeneza programu za kompyuta na ana kampuni yake inayojishughulisha na masuala hayo. Baada ya kumfuatilia Tony kwa undani zaidi, tukabaini kwamba alikuwa na mahusiano na Dr. Nathaniel Moshi, mkurugenzi wa idara ya ujasusi Tanzania. Hapo ndipo tukawa tumeanza kuwa na wasiwasi naye. Ikatulazimu kuweza kumtumia mtu wetu ili akaanzishe mahusiano naye. Tuna mwanadamu mmoja ambaye anaitwa Nancy ambaye tulimtuma ajenge ukaribu na Tony na kuchunguza nyendo zake. Nancy alifanikiwa kuweza kumwingia Tony na kujenga ukaribu naye na wakaanzisha mahusiano naye akijiita kwa jina la Nancy. Alifanya kazi ya kumchunguza Tony kwa muda wa zaidi ya miaka miwili. Kwa bahati mbaya akajikuta akiwa amesahau kazi aliyokuwa ametumwa kuifanya na kuanza kuzama katika mapenzi. Kila tulipomuuliza kuhusu maendeleo ya uchunguzi wake hakutupa jibu la kueleweka, na ndipo baadaye tukawa tumegundua kwamba anataka hadi kufunga ndoa na Tony. Ikatulazimu kuchukua hatua za haraka kumteka siku ya harusi yake ili kuzuia harusi isifungwe, na hivi sasa Nancy yuko Port Louis, Mauritius katika jela yetu ya siri. Alipoteswa akatueleza kile ambacho alichokuwa amekipata katika uchunguzi wake. Aliweka wazi kwamba Tony Abraham ni jasusi wa siri na alikuwa ametueleza mambo mengi sana aliyokuwa ameyagundua kuhusu yeye. Vile vile akatuthibitishia kwamba Tony na Arnold Msibi walikuwa ni wana mawasiliano. Baada ya kupata ukweli huo ndipo tukawa tumeamua kumuua Arnold haraka sana, ambaye kuna mambo tayari alikuwa ameshapata kuhusu sisi na alikuwa anataka kumueleza Tony. Tulikuta katika simu yake ujumbe mfupi alikuwa amemwandikia Tony akimtaka ampigie, kuna jambo la muhimu sana alikuwa anataka kumwambia. Pablo akanyamaza, akatoa mkebe wa sigara kutoka katika mfuko wa koti lake, alikuwa na sigara 4 kubwa na akachomoa moja. Sorry Mr. Kamara, can I smoke? Akauliza Pablo kama anaweza kuvuta sigara. Kuwa huru Pablo, akasema Kamara. Pablo akawa amewasha na kuvuta mkupuo mkubwa. Cuban akauliza Kamara, Cohiba Behike the most expensive cigar. Akasema Pablo kwamba ni sigara ya bei kubwa sana kuliko zote. Akavuta tena mkupuo mwingine kisha akaendelea. Katika kumchunguza Tony, nilimtumia pia rafiki yake aitwaye Jason. Nilimtaka mfuatilie nyendo zake, naye pia huyu alikuwa ananipa taarifa mbalimbali za Tony. Baada ya kupata uhakika kwamba Tony ni jasusi, ikatulazimu kuweza kuvamia nyumbani kwake na kuchukua na kuchunguza kujua kama kuna mambo yote ambayo alikuwa ameambiwa na Arnold kuhusu sisi, lakini hatukupata chochote kile. Tony alikuwa amekuja kisiwani kwa ajili ya kuyafungate akiwa na rafiki yake Alijifanya mke wake anaitwa Stella, hivyo nikamtaka Jason ampigie simu kumjulisha kwamba nyumbani kwake kumevamiwa, hivyo arudi haraka sana. Tony akarejea Dar es Salaam na hapo ndipo alipoanza kuchunguza kuhusu Jeni Mwarabu. Alikwenda kuonana na rafiki mkubwa wa Jeni aitwaye Shamimu ambaye alimueleza mambo mengi sana kuhusu Jeni. Na ndipo kama taarifa kutoka rafiki yake Jason, nikawa nimetuma vijana wangu wakamuua Shamimu. Niliongeza timu ya kumfuatilia na kumchunguza Tony kwa siri kila alipokuwa anachukua anakifanya. Na siku tulipotekeleza awamu ya kwanza ya operesheni yetu, Tony alionekanika akiwa yuko na Dr. Nathan Mushi, mkurugenzi wa idara ya ujasusi. Kesho yake akawa amekutana tena na mkurugenzi wake, na hawakuwa peke yao bali waliongezeka wengine ambao alikuwa ni mkurugenzi wa zamani wa idara ya ujasusi anaitwa Mesha Kijumbo, na mwingine ni aliyewahi kufanya kazi katika idara ya ujasusi ambaye sasa hivi anajishughulisha na biashara anaitwa Mateo Murumbi. Pablo akatulia, akavuta sigara yake na kupuliza moshi, alafu akaendelea. Kutana kwa watu hao wanne kule kwenye magofu ya kiwanda cha zamani kulitupa wasiwasi kwamba yawezekana wanataka kuchunguza kuhusu matokeo ya awamu yetu ya kwanza, kwani walikutana tu mara tu baada ya matukio kutokea. Ili kujua wanachokichunguza, ikatulazimu kuweza kumtumia Tony video ya mchumba wake akiwa yupo katika mateso na kumpa maelekezo ya kufuata, akaletwa kwangu. Nilimhoji mambo mengi kuhusu uchunguzi waliokuwa wanaofanya na hadi akawa kuhusiana na ile tukio lililokuwa limetokea klabu 66. Alikiri kwamba amepewa kazi ya kuchunguza matukio yale matatu ya milipuko ya moto katika vyanzo vya umeme. Kuhusu tukio lile lililokuwa limetokea klabu 66, alidai kwamba wao ndio walikuwa wamelifanya tukio lile, na akadai kwamba walifahamu kuhusu fedha ambazo Alberto alikuwa akizihamisha kutoka benki na kuziweka Hero Lodge na baadaye hutolewa na kupelekwa sehemu nyingine. Kwa maelezo alinipa Tony kwamba alikuwa anachunguza fedha zile zinatokea wapi na zinakwenda wapi. Nilimuuliza kwa nini alikuwa anamtafuta Jeni Mwarabu, akasema kwamba alikuwa ana mipango ya kuanzisha mahusiano naye, ndio maana alikuwa amekwenda kwa Shamimu kutaka kupata taarifa za Jeni. Shamimu alipokuwa amehojiwa kabla ya kuwa alidai hivyo kwamba Tony alikuwa anataka kuanzisha mahusiano na Jeni na ndio maana alikuwa amekwenda kwake kutafuta taarifa za Jeni. Sina kama anafahamu Jeni Mwarabu amefariki dunia. Baada ya kumhoji, nilikuwa nimempa masharti ya kufuata kama anataka kumuokoa Nancy na Stella. Nikamtaka ahakikishe uchunguzi wanaofanya hauendelei, na pili Mateo Murumbi, Dr. Nathan na Mesha Kijumbo hakikisha wanauawa haraka sana. Tony alikubali kufanya nilivyokuwa nimemtuma, na asubuhi ya leo akaniomba kikosi cha kumsaidia kuweza kuifanya hiyo kazi, nikampatia. Na mimi mpaka sasa hivi tayari kazi itakuwa imeshakwisha kukamilika na hatutakuwa na hatari yoyote ile endapo kama tutaweza kuwaondoa hawa watu watatu. Nimetoa maelekezo kwamba baada ya zoezi kukamilika Tony naye pia auawe. Kuhusu kifo cha Roberto, sina hakika kama kinahusiana na hawa jamaa, lakini tumewahoji walinzi wake wakasema kwamba Roberto alikuwa ametoka kuonana na Doni Camilo, na wakati akirudi ghafla gari lao likawa limeanza kutoa moshi mwingi sana. Lilitaka kuwaka moto na kuzua kizaazaa kikubwa sana barabarani. Wote walikuwa wamekumbwa na taharuki na wakawa wamejielekeza katika kuokoa gari, na baada ya kudhibiti moto huo usitokee, Roberto alikuwa amekwisha ondoka na hata simu yake pia haikupatikana tena hadi alipokuwa ameokotwa akiwa amekufa yeye na mke wake. Kwa haraka haraka yaonekana ni mauaji ya kulipiza kisasi, kwani kama wangelikuwa ni akina Tony wasingemuua bali wangemtumia kuweza kupata taarifa nyingi sana. Akasema Pablo. Kamara akavuta pumzi ndefu. Kifo cha Roberto ndicho kimenipa wasiwasi sana. Yule alikuwa ni mtu wangu wa karibu na tumefanya mambo mengi sana pamoja, na ndio maana nilipokuwa nimesikia ameuawa moja kwa moja nikahisi kwamba watakuwa ni wale wale jamaa ambao walikuwa wanamchunguza. Nataka huyu jamaa achunguzwe sana, nataka kujua kwamba wamefahamuje kuhusu fedha ambazo Alberto alikuwa akizihamisha benki na kupeleka Hero Lodge. Fuatilieni hadi mjue chanzo cha kufahamika kwa fedha hizo, halafu msafisheni wote. Watu hawa ni hatari sana. Kwa upande mwingine imekuwa ni vyema Roberto amefariki, kwani hao jamaa wangeendelea kumwandama na hatimaye wangegundua mahusiano yangu na yeye. Sitaki kabisa mambo yangu yajulikane, na ndio maana biashara zangu nyingi sana nimeweka mikononi mwa watu muhimu ambao ninawaamini. Na mipango ya kuwa rais hapo baadaye muda utakapofika, hivyo sitaki jina langu lizungumzwe vibaya. Endelee kuchunguza hadi muhakikishe kwamba muuaji wa Alberto anapatikana, tujue sababu ya kumua nini. Kifo cha Alberto kimepelekea kupotea kwa fedha nyingi sana, na hata biashara zetu zote tulikuwa tunazifanya pamoja zimeathirika sana. Akanyamaza, akainamisha kichwa chini kwa sekunde kadhaa, alafu akasema, tumetelekeza kwa ufanisi mkubwa sana awamu ya kwanza ya mpango wetu na kila kitu kinakwenda vizuri kama tulivyokuwa tumepanga.
Davis anakuja kutupongeza kwa mafanikio ya makubwa sana. Sitaki asikie tena kwamba kuna fukufuku ambao wanafukua fukua kuhusiana na jambo hili. Nimekwisha mhakikishia kwamba kila kitu kinakwenda vizuri na hakuna tatizo lolote, na nimeahidi hata kama tutakabiliana navyo hivyo hakupo wanaojitokeza na kuanza kufukunya mambo yasiyowahusu, lazima waondoshwe haraka sana. Pablo, nimekuwezesha, nimekupa nguvu kubwa sana, itumie kuhakikisha kwamba hakuna kikaragosi yoyote wa ndani au nje ya nchi anayetaka kuchunguza kuhusu matukio yale yote ya moto. Yeyote ambaye atajaribu kutaka kuanzisha swala hili, fyeka kichwa chake haraka sana kabla sijajua. Nadhani umenielewa. Akasema Kamara. Nimekuelewa mkuu. Nitatekeleza maagizo yako na hautasikia chochote kile. Mtu yeyote atakaye kujitokeza nitamfyeka kichwa. Akasema Pablo. Good. Nashukuru kwa maelezo ulikuwa umenipatia. Kuna mambo ambayo Kamara kanyamaza baada ya mlinzi wake mkuu Remi kumfuata na kumpatia simu azungumze na Craig. Baada ya kuzungumza na Craig akamrejeshea Remi ile simu. Craig amenipa taarifa mgeni wetu amekaribia sana, ninakwenda kujiandaa kuhakikisha kwamba unawasiliana na vijana jijini Dar es Salaam kujua kama kazi imekwisha malizika. Akasema Kamara na kuelekea ndani kwenda kujiandaa. Nimepata taarifa wageni wamekaribia sana, ni wakati wa kujiandaa sasa. Kamara akamweleza mke wake Mboni ambaye alikuwa yuko chumbani akijilemba. Kamara akamfuata akasema nyuma na kupitisha mikono yake shingoni na kuchezea kifuani mwa Mboni, akaacha kujilemba. You look nervous. Akasema Kamara kwamba unaonekana unaogopa. Nina hofu, sijai kabisa kukutana ana kwa ana na Davis. Kila anapokuwa anakuja huonana na wewe pekee, akasema Mboni. Hupaswi kuwa na wasiwasi Mboni. Davis anakuja kutupa hongera kwa mafanikio makubwa sana tulikuwa tumeyapata katika awamu ya kwanza ya operesheni yetu, akasema Kamara huku akiwa anatabasamu. Mambo yaliyotokea jana tayari yamekwisha shughulikiwa, akauliza Mboni. Kila kitu kiko sawa na usiwe na hofu yoyote. Kwa sasa hivi tunachoendelea kuchunguza ni nani aliyemuua Roberto, akasema Kamara, na mke wake akanyong'onyea ghafla. Tayari mna taarifa nani kamuua Roberto? Akauliza Mboni. Mpaka sasa hivi bado hatujajua ni nani kamuua, lakini tutampata tu muuaji. Kifo cha Roberto kimenisikitisha sana na lazima nitahakikisha kwamba mmoja anapatikana. Nimekwisha mueleza kamanda wa polisi kanda ya Dar es Salaam ahakikishe kwamba haraka sana wauaji wanapatikana. Vijana Pablo vile vile wako kazini, wanaendelea kufanya uchunguzi wao kubaini nani aliyemuua Roberto, akasema Kamara. Na Mboni akashindwa kuyazuia machozi yake kutoka. Kama ni Mboni, umekwisha lia sana asubuhi, imetosha, usilie tena, akasema Kamara. Roberto alikuwa ni mtu mwema sana. Kwa nini wamemuua kikatili namna hii? Akasema Mboni. Kamara akamfuta machozi. Usilie Mboni, watapatikana tu waliofanya unyama huu. Roberto alikuwa ni mtu wetu wa karibu sana. Hata mimi mwenyewe natamani nitoe machozi kwa namna jinsi ambavyo nimeumizwa na kifo chake, lakini tujikaze tu, wageni wetu wako karibu, tujiandae kuwapokea. Usisahau kuweka lile tabasamu lako ambalo kila siku linanifanya nikuone mpya, akasema Kamara na kumbusu mke wake. My love, hakikisha kwamba waliofanya jambo hili wote wanapatikana, akasema Mboni. Na kuhakikishia Mboni, wote watapatikana. Unafahamu nilikikuahidi kitu lazima nitekeleze. Muda umekwenda, tujiandae, akasema Kamara. Baada ya kuachana na Kamara, Pablo akawa amemfuata Craig na akapewa simu kama alivyokuwa ameelekezwa na Kamara. Akaziandika namba zinakupiga. Hello? Akasema mtu aliyekuwa amepokea simu. Don Camilo, Pablo hapa naongea. Niko nje ya Dar es Salaam na hii ndio simu nitakayokuwa naitumia kwa mawasiliano. Nilikuelekeza ufuatilie ile kazi ya usafi. Tayari imemalizika? Akauliza Pablo na ukimya mfupi ukapita pale. Don Camilo, kazi imemalizika? Akauliza Pablo. Pablo, we have a problem, akasema Don Camilo na kumshtua Pablo kwamba tuna tatizo. Tatizo? Tatizo gani? What a problem? Akauliza. Mambo hayajaenda kama ilivyokuwa yamepangwa. Camilo, hebu nyosha maelezo. Nini ambacho kimetokea? Kwa nini mambo hayajaenda kama nilivyokuelekeza? Akauliza Pablo. Nimepokea taarifa kutoka katika vyanzo vyetu ndani ya jeshi la polisi kwamba kuna mauaji yameripotiwa kutokea sehemu tatu tofauti. Sehemu ya kwanza ni katika kiwanda cha zamani cha kutengeneza bidhaa za plastiki maeneo ya Kengeni, Lelini. Ulielekeza nimpe Tony timu ya vijana, nilimpa vijana 9 ambao alikwenda nao huko Kengeni Leleni. Zimekutwa maiti 7 na nimetumia picha zao, nimewatambua ni vijana wetu. Jesus Christ, akasema Pablo kwa mshtuko na kugeuka kutazama kama kuna mtu ambaye alikuwa karibu anatazama. Camilo, hayo unanieleza ni ya kweli? Akauliza. Kweli kabisa Pablo. Nimetumia picha na kama haitoshi nimekwenda mimi mwenyewe hospitali kuthibitisha kweli ni vijana wetu wale niliokuwa nimewatoa asubuhi.
Kuna watu wengine ambao waliokutwa wakiwa wamekufa hapo ukiachana nao vijana wetu? Hakuna. Ni maiti hizo 7 tu pekee ndizo ambazo zimekutwa pale. Akajibu Camilo na kumfanya Pablo akose kabisa cha kusema. Mauaji mengine, Camilo akaendelea, yameripotiwa kutokea katika nyumba ya Stella. Ulitoa maelekezo ya kumfuatilia Stella na tukawa tumeweka timu ya vijana wetu kumfuatilia. Wote wameuawa kasoro mmoja tu ambaye alinusurika baada ya kupoteza fahamu na wauaji wale wakawa wamemsahau. Oh, ndio ni mio, akasema Pablo. Mauaji ya tatu yameripotiwa katika kata ya Mkoe, kijiji cha Mpaa Swala. Wakulima walisikia milio ya risasi katika shamba la Tony na walipokuwa wamekwenda kushuhudia wakakuta kuna maiti mbili ndani ya nyumba. Pablo, nimethibitisha vifo hivi ni pia wote waliofariki ni vijana wetu. Walikuwa miongoni mwa ile timu ndio imempa Tony. Hii imetokeaje? Tony played us, akamaanisha kwamba Tony katuchezea. Akauliza Pablo, he played us, akimaanisha kwamba ametuchezea. Huyu mtu mmoja ambaye unasema kwamba amenusurika kwa Stella yuko wapi hivi sasa? Akauliza Pablo. Wananchi walimpeleka katika zahanati ambayo ilikuwa karibu, akapatiwa huduma na alipozinduka kaondoka. Nimeona naye, nikazungumza naye, akanieleza kila kitu. Nilikuwa nimewapangia muda na kwamba kama ukifika muda huo na hawajapata maelekezo yote kutoka kwangu basi wamchukue Stella na kumpeleka mahali ambako ndiko nimeelekeza. Ulipofika ule muda bila kupata taarifa yoyote ile kutoka kwangu, walikuwa wamemchukua Stella. Wakati wakiwa wanatoka, walikutana kuna gari ile ambayo ilikuwa imeegeshwa nje ya geti na kuwaziba njia ya kutoka, na hapo ndipo yalipoibuka mapambano na yeye akawa amepoteza fahamu na hakumbuki tena ambacho kilikuwa kimeendelea hadi alipokuwa amezinduka akiwa kwa hospitali. Akasema Camilo. Pablo alihisi miguu inamuisha nguvu, akawa ameenda kukaa juu ya jiwe. Pablo, say something. Akasema Camilo kwamba Pablo sema kitu. Camilo, sijui hata niseme nini. Kwa nini tumeshindwa namna hii? Hii ilikuwa ni mission ndogo sana, kwa nini tumeshindwa? Pablo, nadhani kosa kubwa ambalo tulilofanya ni kumwamini yule jamaa Tony kupita kiasi. Hili limetugharimu. Kwa hiyo haufahamu fununu zote zile huyu jamaa yuko wapi mpaka sasa hivi? Hapana Pablo, sina fahamu zote zile mara aliko huyu jamaa na au wale wenzake ambao walikuwa wametakiwa kuuawa. Pablo, hawa jamaa sio watu wa kufanyia mchezo. Tunatakiwa kuweza kuandaa kikosi hatari sana cha kupambana nao. Akajibu Don Camilo, na Pablo akamegeukia baharini, akatazama mawimbi ya bahari akiwepo katika mawazo mengi sana. Pablo akaita Don Camilo. Camilo, nakuja Dar es Salaam. Swala hili linatakiwa litafutiwe ufumbuzi haraka sana. Lazima Tony na wale wenzake wote wauawe haraka sana. Akasema Pablo akamfuata Remi, mlinzi mkuu wa Kamara. Remi, nitakuja Dar es Salaam, kuna jambo la dharura linahitaji kwenda kulishughulikia huko haraka sana na nitarejea baada ya kulimaliza. Akasema Pablo, usiondoke bila kumjulisha Kamara ili ajue ni dharura gani ambayo imetokea. Akasema Remi, hakuna haja ya kumsumbua. Nitakuja kuzungumza naye nitakapokuwa nimerejea, ila utamjulisha tu kwamba nimekwenda Dar es Salaam mara moja. Akasema Pablo na kumfuata Craig kama amemuelezea kwamba anahitaji usafiri wa kwenda Dar es Salaam haraka sana, boti ndogo ikawa imewashwa na Pablo akawa amepanda na kuondoka kasi kuelekea Dar es Salaam. Tony ametuchezea mchezo mbaya sana, lakini amekosea, kwani lazima tutampata yeye pamoja na wenzake wote waliotekeleza mauaji haya. Katu hataweza kabisa kutukimbia. Sisi ndio serikali na hakuna mahala anakoweza kujificha tusifahamu. Akasema Pablo akiwa na hasira kali kweli kweli. Pablo, kwa nini mlimteka Nancy? Kama mlikuwa na shida na mimi, kwa nini sasa msingenifuata moja kwa moja kuliko kuanza kumtesa mpenzi wangu tena siku ya harusi? Unajua ni kiasi gani akili yangu ilikuwa imeathiriwa na jambo lile? Unajua ni kiasi gani moyo wangu ulivyokuwa umeumia, umeumizwa na jambo lile? Naomba nikuweke wazi Pablo kwamba mmeniumiza sana. Kwa kuwa mlikuwa mmeamua kumteka mpenzi wangu, mmevuruga mipango yangu yote na mmevuruga maisha yangu kabisa. Hivyo napenda kukuthibitishia kwamba sina mpango naye tena. Mnayo ruhusa ya kuweza kumfanya chochote kile mnachokitaka. Mimi tayari nimeshakubaliana na mlichokifanya na maisha yangu yanaendelea. Nancy tayari nimekwisha mtoa kabisa akilini mwangu. Kill her if you want. Akionyesha kama muone kama mnataka. Maneno ya Tony yakajirudia kichwani mwake. Camilo yuko sahihi kabisa. Tulifanya makosa makubwa sana kumwacha Tony, tukizani kwamba labda kumshikilia mateka Nancy mchumba wake kuweza kumfanya aweze kufanya kila tunachokuwa tunakitaka sisi akifanya. Alinitamkia maneno haya akiwa na macho makavu kabisa, lakini nikapuuzia, kumbe alikuwa anamaanisha. Nancy hana thamani tena kwake na hatuwezi kabisa kumtumia kuweza kumlazimisha afanye kitu chochote kile. Baadaye kutatua tatizo sasa limekuwa kubwa zaidi.
Natakiwa kuhakikisha kwamba jambo hili linamalizika kabla Kamara hajapata taarifa, kwani nilikwisha mhakikishia kwamba nitalimaliza hili swala. Akisikia kwamba vijana wetu wameuawa alafu wale viroboto bado wako hai, nitaonekana nimeshindwa kazi. Haya yote ni makosa yangu. I have to do everything to make sure everything becomes right. Akasema Matayo kwamba inabidi nifanye kila kitu kuhakikisha kwamba kitu kinakuwa sawa. Meshack Jumbo alisha nyumbani kwake, Mataka amemsaidia kushuka garini wakaelekea sebuleni. Catherine mke wa Meshack Jumbo alishtuka sana kwa wale waliokuwa nayo mume wake. Nini kimetokea? Akauliza kwa mshangao. Tulipata ajali ndogo hivi na tukawa tumetibiwa katika zahanati karibu. Akajibu Meshaki. Ajali? Mke wa Meshack Jumbo akamshangaa sana. Ndio. Ilikuwa ni ajali ndogo tu, tulimgonga mtu wa pikipiki lakini mambo yamekwisha, ni yeye ndiye ambaye aliyekuwa na makosa. Akasema Meshaki na kumtaka Matayo amsubiri, akaelekea chumbani kwake. Mama, shikamoo. Matayo akamsalimia mke wa Meshack Jumbo. Marhaba Matayo. Samahani, nilikuwa nimechanganyikiwa nilipokuwa nimemuona Meshaki akiwa amevimba sana uso wake vile namna ile. Wakati alikuwa ameondoka asubuhi akiwa mzima kabisa. Karibu sana Matayo. Shukrani sana mama, akasema Matayo. Matayo, wewe hapa ni nyumbani. Jisaidie tu kinywaji, wasaidie na wenzako hapo. Akasema mke wa Meshack Jumbo na kumfuata mume wake chumbani. Meshaki, hebu niambie ukweli, nini sasa kimetokea? Akauliza. Ajali imetokea, siwezi kabisa kudanganya darling. Akasema Meshaki huku akiwa anavaa haraka haraka. Matayo amekuja lini? Amekuja juzi. Kuna nini ambacho kinaendelea Meshaki? Yaani unapoonekana na Matayo lazima kuna jambo tunaendelea. Tafadhali hebu nieleze ukweli. Kuna jambo gani mlifanya? Meshack Jumbo akamtazama mke wake kwa sekunde kadhaa, alafu akawa ameketi pembeni. Pembeni yake. Darling, siwezi kukuficha kitu, ni kweli. Kuna jambo kubwa sana linaendelea hivi sasa. Mimi na Matayo tunashiriki tu. Akasema Meshack Jumbo. Meshaki, usiamaki darling. Ni swala muhimu sana, nitakujulisha baadaye, lakini kwa sasa hivi naomba simu yangu, nataka kuzungumza na rais. Akasema Meshaki, mke wake akamtazama. Usihofu Catherine, I will be fine. Akamaanisha kwamba nitakuwa sawa. Nilizani tayari umekwisha achana na haya mambo, kumbe bado nayapenda. Meshaki, tumeishi katika hatari kwa miaka zaidi ya 40. Ni wakati wetu sasa kuweza kuishi kwa amani sasa mume wangu. Kwa nini bado unakuwa unaendelea kushiriki katika haya mambo? Hakuna watu wengine ambao wanaweza kufanya kazi hizi kweli wakatuacha tukapumzika? Catherine, my love, kustaafu kazi sio mwisho wa kulitumikia taifa langu. Pale ambapo mchango wangu unatakiwa na nao uwezo wa kuweza kufanya, basi nitavaa gwanda na kuingia uwanjani. Naomba simu yangu, ina jambo muhimu sana la kuzungumza na rais. Akasema Meshack Jumbo. Catherine akawa ameinuka na kumletea Meshaki simu yake, akazitafuta namba fulani hivyo kama amepiga simu na ikapokelewa. Shikamoo baba, ikasema sauti upande wa pili. Marhaba Teresia, unaendeleaje? Naendelea vyema kabisa baba. Vipi wewe na mama mnaendeleaje? Tunaendelea vyema kabisa. Nimefurahi sana umenipigia baba, lakini kwa siku ya leo sina muda mwingi sana wa kuzungumza, tuko katika heka heka hapa Ikulu. Rais ana vikao mfululizo. Tulikuwa tuko Mtwara kwa tumerudi sasa hivi na anaendelea na vikao. Toka ilipotokea ile milipuko mitatu hatulali hapa Ikulu, yani vikao juu ya vikao. Akasema Teresa Jumbo, mtoto wa Meshack Jumbo anayefanya kazi katika ofisi ya rais. Pole sana Teresa, najua sijapiga kwa wakati mwafaka, lakini nimekupigia simu, kuna msaada naomba. Nikusaidie nini baba? Nahitaji kuzungumza na rais. Akasema Meshaki. Teresa akakaa kimya. Teresa akaita mzee Meshaki. Nimekusikia baba, lakini kuna ugumu kidogo kumwona rais kwa sasa hivi, kwani yupo kwenye kikao na wageni waliokuwa wametoka nje ya nchi. Teresa, tafuta namna ya kuweza kufanya, mfikishie ujumbe. Andika hata kwenye kijikaratasi hivi kwamba Meshack Jumbo, mkurugenzi mstaafu wa idara ya usalama ya ujasusi, anahitaji kuzungumza na yeye. Akipata ujumbe huo atatoa maelekezo. Akasema Meshaki, baba Teresa, nina jambo la muhimu sana kuzungumza na yeye na ndio maana sijataka kupitia njia ya kawaida, nimeamua kukutumia wewe ili uniweze kuonana na rais kwa haraka zaidi. Naomba ufanye kile unaloweza. Akasema Meshack Jumbo na kukata simu. Akamgeukia mke wake. Catherine, usiwe na mawazo mengi sana mke wangu, nitakuwa salama. Kuna mambo nataka kuzungumza na rais na baada ya hapo sitakuona na kufanya majukumu mengine, wataendelea tu wanao vijana. Akasema Meshack Jumbo na kutoka mle chumbani akaenda sebuleni kwa na Matayo. Nimeshatuma ujumbe wa kutaka kuzungumza na rais, ninasubiri majibu. Akasema Meshaki. Asante sana mzee. Nina nini ambacho nafikiria ukifanya kwa yule kijana? Tony, Matayo akauliza. Ndio, umepanga kufanya nini? Kwa sababu ataendelea kukaa tu katika upweke mkubwa sana, akiteseka, akijutia kile alichokifanya. Baadaye nitamtumia. Nini? Akauliza Meshack Jumbo.
Bado unataka kuendelea kumshikilia yule kijana katika kikosi hiki? Futa kabisa hilo wazo Matayo. Yule kijana amefanya jambo baya mno. Bila juhudi zenu kung'amua mapema mpango wake wa mauaji, hivi sasa sisi sote tungekuwa tumeshauawa. Endapo kama tungekuwa tuko wote, nini ambacho kingekuwa kimetokea? Kusingelikuwa na uchunguzi wowote ule kuhusu matukio yale mabaya sana kabisa yaliyokuwa yametokea, ambayo yalikuwa yamelenga kuhujumu uchumi wetu na kulikuwa kulipua vyanzo vya umeme. Wawekezaji wakubwa sana tayari wameshakwisha tangaza kufunga viwanda vyao hapa nchini na kwenda kuwekeza mahali kwingine. Maelfu ya Watanzania hususan vijana watakosa ajira, nchi itakosa mapato na uchumi wetu utayumba sana. Matayo, hii ni vita kubwa sana na mbaya. Ni vita ya uchumi. Watu waliosababisha milipuko ile wamekusudia kutuporomosha kiuchumi, na ndio maana kukaundwa kikosi kama hiki hapa maalum kabisa cha siri ambacho jukumu lake ni kuchunguza na kufahamu ukweli na kufahamu adui zetu na kina nani. Kikosi hiki kinapambana dhidi ya nguvu kubwa sana. Mimi ni mzoefu katika mambo haya. Nimetumia nusu ya muda wangu katika mambo ya ujasusi na naamini kabisa kwamba matukio yale ni ya hujuma iliyokuwa imepangwa na nyinyi mtafuta upanga hujuma ile, mnaweka maisha yenu rehani, kwani mnapambana na nguvu kubwa sana. Ninasema ni nguvu kubwa kwa sababu njama kama hizi haziwezi kupangwa na watu wa ndani, bali zinapangwa na watu wa nje. Hivyo mapambano haya si mapambano mepesi. Narudia tena kuwasisitiza vijana, mapambano haya si mapambano mepesi. Mko wachache, lakini mnapambana na mtandao mkubwa sana na hamuujui ukubwa wake. Na inapotokea mmoja wenu kama msaliti au mbaya zaidi akashirikiana na watu hawa mnaowatafuta, huyo ndo atakuwa amefanya jambo kuwa baya kabisa na hafai. Anapaswa kufungwa mahala kusikojulikana na akamalizia maisha yake huko, kwani atakuwa amepoteza sifa za kuwamo katika kikosi hiki hapa cha siri. Kwa bahati mbaya, haya tunayozungumza tayari yameshatokea. Tony amefanya usaliti mkubwa sana na ameuwapa wakati mgumu sana kuendelea na uchunguzi wenu. Hivyo mtu kama huyu hafai tena kuendelea hata kuwa karibu na mahali hapo. Akifanikiwa kuweza kutoroka, mmekwisha nyote. Matayo, nakufahamu kijana wangu, ila nakusii kama unataka kikosi kiwe na mafanikio, muondoe Tony. Kama unasema kumpeleka, nikabidhi mimi, nitajua sehemu gani ya kumpeleka. Nitampeleka mahali ambako hataonekana na ataishi huko katika maisha yake yote yaliyobakia, akijutia usaliti wake. Nadhani umenielewa eh? Akasema Meshaki. Matayo alikuwa na kidevu kitafakari. Nadhani mzee yuko sahihi kabisa. Mtu kama yule hafai kuaminiwa tena. Wakati nikiwa jeshini, watu kama wale wanaofanya usaliti tulikuwa tunawakata vichwa. Msaliti ni mtu mbaya sana, akasema Gosogoso. Okay guys, nimewasikia. Mzee Meshaki, nashukuru sana, umetoa somo zuri sana kwa vijana kuhusiana na umuhimu wa kikosi hiki na majukumu yake. Napenda niweke wazi kitu kimoja kwenu kwamba Tony bado atakuwa na msaada mkubwa sana kwetu. Si leo wala kesho, lakini tutamhitaji katika operation hii. Mapenzi yalimzidi na kumpeleka akafanya vile alivyokuwa amefanya, lakini amekwisha pata somo na hatarudia tena. Maamuzi ni tofauti na mlivyokuwa mmetegemea, lakini hebu naomba mniamini. Hata mimi nilikuwa na hasira naye sana na nilikuwa nimeapa kumfanya kitu kibaya sana ambacho asingeweza kukisahau katika maisha yake, lakini baada ya kuzungumza naye na akanieleza ukweli, niliamua tu kumpa tena nafasi nyingine. Akasema Matayo. Matayo, are you sure? Akauliza Mesha kama una uhakika. Usihofu mzee. Matayo akanyamaza baada ya simu ya Meshaki Jumbo kuita. Halo, akasema Meshaki Jumbo. Mr. Meshaki Jumbo, tafadhali subiri sekunde chache hapa, rais anataka kuzungumza na wewe. Akasema mwanadada aliyekuwa amempigia simu Meshaki ni mheshimiwa rais. Meshaki alijulisha kina Matayo. Mzee Meshaki, akasema Dr. Chazi Ameke, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, pole sana na majukumu. Nashukuru sana mzee, unaendeleaje na maisha yako mzee wangu? Naendelea vyema kabisa Mheshimiwa Rais. Nashukuru sana, nimepata taarifa kwamba unahitaji kuzungumza na mimi. Kuna jambo la dharura nikalazimika kuwaacha wageni ambao nilikuwa nao nikusikilize mzee wangu. Asante Mheshimiwa Rais, utanisamehe kwa kutokutumia utaratibu wa kawaida kwa kuogopa kucheleweshwa. Ndio maana nikawa nimeamua kutumia mtu wa karibu na wewe ili niweze kupata nafasi ya kukufikia kwa ukaribu. Nahitaji kuonana na wewe Mheshimiwa Rais. Akasema Meshaki Jumbo. Mzee Jumbo, utaniwia radhi babangu, lakini kwa sasa ratiba yangu imenibana sana. Na ninatamani sana kuonana na wewe, lakini nitatafuta muda tutaonana. Akasema Rais Dr. Chazi Ameke. Mheshimiwa Rais, nafahamu kuhusu ugumu wa ratiba yako kwa sasa, lakini nisingeweza kuomba kuonana na wewe kama kusingelikuwa na umuhimu. Akasema Meshaki Jumbo. Dr. Chazi Ameke akatafakari kidogo afa akasema, lini Unataka tuonane sasa hivi Mheshimiwa Rais? Sasa hivi? Rais akashangaa. Ndio Mheshimiwa Rais, ninalotaka kuzungumza na wewe halihitaji kuchukua muda mrefu, akasema Meshaki. Basi msikilizaji, tufanye hivi. Hii ni sehemu ya pili, msimu wa pili, tunaishia hapa. Je, rais ataamua kuvunja ratiba zake zote na kuamua kuonana na mzee Jumbo ambaye hajamwambia anataka kumwambia kitu gani zaidi ya kumwambia kitu cha muhimu? Hayo majibu yapo katika sehemu ya tatu msimu wa pili. Burudani itaendelea hapo. Patrick Sike kwenye kalamu, director kwenye mic, YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix Up iko pale Play Store. Kwa ndani bwana, simulizi nipata mpaka mwisho kabisa msimu wa pili sehemu ya 10, na ndio mwisho wa simulizi yetu. Usikose kuwa nami katika sehemu ya tatu right now kupitia WhatsApp 0677062012 au S Mix Up unaipata bila kusubiri. Tuwe huko tupate kujua, je, Mheshimiwa Rais alikubaliana kuonana na mtaalamu Meshack Gumbo? Na kama alikubali, akipata taarifa za kifo cha Dr. Jonathan atachukua maamuzi gani? Mimi natabiri atampa mzee kuongoza idara ya usalama wa taifa kwa muda mpaka misheni ikamilike. Nimetabiri tu, sijui unafikiria ni msikilizaji. Kama sio kupitia YouTube channel Simulizi Mix, comment hapo chini kama unafikiria kama unavyofikiria mimi, au wewe una mawazo gani kutokea hapo. Au atampa Matayo Mlumbe aongoze kikosi idara ya usalama. Matayo atakataa kwa sababu Matayo anatakiwa kuongoza kikosi cha siri. Alafu Meshack Jumbo anatakiwa achukue nafasi ya Dr. Nathan ili waweze kuwasiliana na rais pamoja na idara ya usalama upande mwingine. Itakavyokuwa na ilivyokuwa, msikilizaji, tuwe pamoja katika sehemu inayofuata. Mpaka hapo, acha niseme bye bye.